Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Malizia kwa kuweza wasifia kamati ya Al Huda, kheri walotuletea. Mwishoni na malizia kwa kuweza wasifia kamati ya Al Huda, kheri walotuletea.
Viongozi na wafuasi wote wapo mahiri, kazi twatoa ni nzuri, Al Huda nambani. Viongozi na wafuasi wote wapo mahiri, kazi twatoa ni nzuri, Al Huda nambani.
Al Huda TV Burundi. Al Huda TV Burundi. Al Huda TV Burundi. Al Huda TV Burundi.
Awali ya yote tunamshukuru Allah, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad, yeye na alize na swahabaze na Waislamu watakaweza kufuata mwenendo wa mtume wetu hadi hiyo siku ya mwisho. Nasi tunamwomba Allah atufufue pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kawaida yetu ya kile Jumamosi kujumuika katika harakati zetu. Hatua ya kwanza katika maneno yangu ni kushukuruni katika ziara kubwa ambazo tunazozifanya Burundi. Ukitazama katika misafara yote ambayo tunaifanya katika ardhi ya Burundi, haswa Bujumbura, ni swala la mtu kujipongeza, kwa sababu ni makundi machache anaweza akayafanya haya kwa ubaridi uliokuwa mkali, lakini bado mnakuja kuitika wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja wetu alivyoumbwa amekuja duniani amekula dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja katika dhamana kubwa sisi wanadamu tulioichukua kwa Mola wetu ni kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwabudu Mungu ni kufanya ibada. Ibada ziko kusali sala tano, lakini ibada pia iko kwenye kufunga. Ibada pia imeunganishwa na matendo, ndio kuna kutoa sadaka pia ni ibada ndani yake. Lakini haya ambayo mnayoyafanya wakati bado tungaliki hai sisi duniani, wallahi wa billahi wa tallahi, tunaweza tukashindwa kuelewa wema na fadhila ya hizi harakati. Laiti kwamba mtu ambaye aliyekufa amekuwa nasi katika kundi letu, tunao marehemu wawili tushawapoteza kupitia ndani ya kundi letu, na walikuwa wanakaa hapa hapa na wanayafanya haya ambayo tunayoyafanya. Laiti kwamba wangelitoka kaburini wakaja kutuambia mazuri ambayo wanayafanya walioyapata kule kaburini kwa ikhlas, kama Mungu atakuwa amewapatia mwisho uliokuwa mwema, basi kule wana baraka zilizokuwa kubwa sana. Na haya ameyathibitisha tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mwanadamu atakapofariki basi kuna matendo yake lazima yatazidi kuendelea. Hii ni sadakatun jaria, kwa sababu umeacha kwa muda huu, malaika tayari wameshashuka katika makaburi yao, wanamwambia tazama katika makundi ambayo mazuri ambayo umeacha duniani bado yanaendelea kuyafanya yale mazuri mlioyafanya, kwa sababu siku ya Kiyama Mungu atafungua watu makundi kwa makundi. Wale ambao walikuwa wanapenda miziki watafunguliwa na wale watu wa miziki, Hakuna watu leo wanawapenda wasanii wakubwa sana wa muziki Waislamu, si wapo? Kuna MC msomi wanamuita Zahara, si anafahamika ule? Si watu wanampenda na wanashabikia pia. Sasa watu watafufuliwa makundi kwa makundi. Wale ambao walikuwa wanampenda mtume watafufuliwa pamoja na matendo ya manabii. Wale ambao walikuwa wanawapenda Bi Mariamu mama yake Nabii Isa alayhi salatu wassalam watakwenda sawasawa na yale matendo aliyokuwa yafanya. Kumbe katika maisha yako tazama huko katika mstari wa matendo gani? Kama uko katika matendo ya miziki, starehe, pengine wewe unakuja hapa si ni kutufente tu, lakini Mungu ndo ana kitabu chako ambacho anachokiandika cha mema na mabaya uliokuwa nayo. Balance mwenyewe katika yote ambayo tunayafanya haya. Lakini muda huu malaika wameshuka katika makaburi yao, hawa ambao tumekuwa nao katika kundi letu wanakwenda kuoneshwa mema. Sisi binadamu kwa kuwa tuko hai hatuwezi tukaona fadhila za hichi kitu ambacho tunachokifanya, na ndio maana tazama katika makundi ambayo ni makubwa ya kheri, 80% sapoti zao zinakuwa ni ndogo kuliko makundi ambayo ni ya shari. Tazama matajiri wengi wa Kiislamu, wengi mnaowajua, sapoti zao kubwa utazisikia wanaandaa mambo makubwa makubwa ya mipira wanayafanya hayo, lakini maasosiasio makubwa, wasanii wote wakubwa wa miziki, wawe wa Burundi wao wasio wa Burundi, wote ni maarufu, ni watoto wa Kiislamu. Wa DJ wote ambao mnaendaga kwenye vichendawa, kwenye show za laidi, kwenye vitu vyote vya miziki, ukiangalia wale ma DJ wakubwa ni Waislamu. Lakini kwa nini wao wamezamilia kule? Support katika jamii yetu ya Kiislamu ni chache sana. Yaani watu wako tayari kuwekeza kwenye maswala ambayo yasiyompendeza Mungu, na hii ni ahadi ya sheitani pia aliyomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo matano aliyomuomba ampe mamlaka ya kuja kuwapoteza watu, lakini Mungu akamwambia wale ambao watakaokuamini sawa sawa. Yaani Ibilisi anamwambia wale ambao watakaokuamini Mungu sawa sawa, sitoweza mimi kuwapoteza. Wacha Mungu wako wapi? Hebu tazama mfano huu ambao wa Israeli pale na Palestina. Mitandao sinaonesha video mbalimbali, dunia nzima haikubaliane na kile ambacho Israeli inafanya, dunia nzima. Lakini je, hivi dunia nzima itashindwa na nchi moja? Kwa nini hawaendi kukomboa pale? Hapa pana kazi iliyokuwa kubwa sana. Nchi za Kiarabu zote unazozijua, matajiri wote katika manchi mbalimbali. Kumbe ni wazi kwamba unapokuwa katika nafasi ya kupambania kheri, Ibilisi anazo njia zake nyingi sana za kuhakikisha kwamba jambo lako usilifanikishi. Ndio maana kuwa kwetu katika kundi letu la Al Huda, mama zangu, tembeeni kifua mbele, kwa sababu hii ni safari tunaichonga ya kwenda kaburini. Hii ni safari tunaichonga ya kwenda kukutana na Mola wetu. Tukienda kukutana na Mola wetu, kila mmoja hapa ajiulize, babu yake yuko wapi? Ukitazama umemzika. Bibi yako yuko wapi? Ukitazama umemzika. Shangazi yuko wapi? Ukitazama umemzika. Kuna watu shazika mpaka mama zao wakiwa wako makaburini. Kama hawa wamekwenda, na sisi tuwe na maandalizi. Ndio maana moja katika sera tulizokuwa nazo, na ili pia lazima jamii ifahamu, tulivyokwenda Gihanga nikaona kwamba busara lazima nizitumie. Tulivyokuwa tunaingia Gihanga kufungua kile kituo cha watoto mayatima, lakini nikawaza kwamba nyinyi mna haki ya kwenda kuona kile ambacho tunachokijenga, lakini kama ndani yake kungelikuwemo kuna ujanja ujanja, nisingekupelekeni kule. Mfano ningewaambia kama niko najenga alafu mkafika gesi mlivyopaacha mkakutana ni vile vile, kila mmoja ili kundi lingefika linasambuka moja kwa moja pale. Lakini wakati tunarudia kwenda kutazama ule uwanja wenu, mmeenda mara ya kwanza kununua, mmerudi mara ya pili kulima, mmerudi mara ya tatu mmehakikisha kwamba mmepandikiza kheri zenu pale, matafari mmeweka pale, lakini mmerudi nafasi nyingine, mmekutana pale msikiti umejengwa ule, mmerudi pale mmekutana masomo ya Qur'ani pale anawekwa, ile itakuwa ni internat, kile kitakuwa ni kitofu chetu, kwa sababu hii Al Huda ili ionekane kwamba tumesimama imara, lazima tuwe na makao makuu ambayo pale unaenda kukamilika ule msikiti na ile internat ni ya waingia dini.
Baada ya kuona kwamba miadhara tulifanya mingi sana, Alburuji inafanya, Ibadullah inafanya, Alnusra zinafanya miadhara, lakini kitofu chetu cha watu ambao wenye kusilimu kiko wapi? Leo anayesilimu akaenda kusoma msikitini anakutana watoto wako na juzu 3 4, huyu anakuwa ni mtumishi. Kuna mtu anamsilimisha mtu kwa sababu awe mtumishi, na anakuwa mtumishi, anakosha masahani, anakuwa mpaka anaolewa, au pengine anakuwa ni mwanaume, mwisho anatoka kwa mtumishi anakuwa zamu. Sasa akirudi kwao Birimani anaenda kuwa Muislamu modere. Ndio kizazi ambacho tutakachokuja ukipata baadaye. Lakini tukaona kwamba tuwekeze hawa wanakusilimu, wakienda kule wakisoma miezi 6 7, wallahi wanaenda kutangaza Uislamu milimani. Sapoti itoke wapi? Tunalazimika sisi wenyewe kuweza kutumia nguvu mpaka tufanikishe. Lakini kama utaamini haya kwa mapenzi ya Mungu, sisi tuna mawazo ya kukamilisha, na nimesema hapa sisi malengo yetu pale mpaka kipwa cha mwaka kesho, yani Ramadhani tunaenda kuiona. Akipenda Mungu tutakuwa katika hatua kubwa mpaka mwezi wa 7 tufungue waingia dini waanze pale, tutafika. Lakini mimi nina imani. Jana mimi nilikuwa pale, nilikuwa na mgeni pale, tumeenda tumepaona, tumezungumza mambo mengi sana. Anashangaa, ananiambia hivi kazi ambayo unafanya ya dini kubwa mnashindwa kulimaliza hili. Nikamwambia Waislamu kwa sasa wako bize na maisha ya dunia, wako bize na maisha ya dunia, lakini ule msikiti mpaka na wale wa jamaa wananiambia basi mngetumaliza basi haraka haraka tuwe angalau tunasali. Yani pale hawana hata sehemu ya kusali kule chini, lakini nao wanakosa sehemu ya kusali, wanategemea wapi? Mpaka sisi tumalize. Lakini nikamwambia pale tutapamaliza alhamdulillah, na watakuwa pale wasomaji wa Qur'ani. Na hili nitangaze wazi, na kaka zangu wako hapa kina Kazabula, na ndio maana nimemsisitiza leo Kazabula kuwa kile kituo sio cha Hamza peke yake. Tarehe 1 nilifanya ajali, leo ni kama siku 20 tu ndo ambazo zimepita. Leo siku 21 toka ile ajali imefanyika. Lakini kama tungelikuwa katika jamii ambayo inaelewa thamani ya nguvu tunazozitumia, basi mimi nadhani ya masuala ya ajali ingelikuwa ni jambo likubwa sana katika jamii yetu ya Kiislamu Burundi. Unganisha kama ningekufa magari yangepanda kwenda kuleta mwili wangu kule. Lakini jana nakutana mpaka na mtu anasema umejifanyisha ukufanya ajali. Hivi nani anaweza akakubali? Angalia fitna agisi inavyokuwa nzito sana. Yaani nani asiyependa atembelee gari azunguruke, lakini bado umeponea kutoa uhai, lakini mtu anakuambia umejifanyisha. Huyu ndo atapenda maendeleo ninayofanya? Kama uhai wangu tu umfurahishi, atapenda kizuri ninachokifanya? Sasa hii ndo ulimwengu tuko nao. Sisi tulitegemea kwamba kazi ambazo mimi ninazozifanya nitakapofika Bujumbura watakuja kaka zangu wanaharakati, labda pengine mashehe zangu, ewa ni pole kiongozi, ewa ni gari imeharibika, basi wapi chuma gani ambacho kimekosekana, yani zile hamasa, kwa sababu ile kazi ya ile gari imesaidia mambo mengi sana. Ile gari imewasaidia mayatima kuwazungurukia, ile gari imewasaidia wagonjwa pia. Mmeona alikuwa anaingia mpaka Mamaramvya saa 3 ya usiku,
Hama ndashimye cyane kubona abatanguye igikorwa n'ubu aribo bakirangije. Ndabashimiye cyane, muze muhorane uwo mutima n'abandi muze mubibakorera.
nimewatoa wale watoto mle ndani hospitali. Ile gari imefanya mizunguruko iliyokuwa mingi sana. Wako wapi ambao wanaweza wakakusapoti? Kumbe nikajengeka kwamba kuna watu ambao wanajua kwamba haya ambayo ninayafanya mafanikio makubwa yako kwangu. Yaani hili limenipa picha, kwa sababu unapopata mitihani, unajua kuna mtihani mwingine unaweza ukakuja ili Mungu akufunze kitu, kwa sababu Mungu hukunusuru kutembagara mpaka kule chini na unatoka salama. Kuna kitu Mungu anataka kuonesha kwamba wazuri wako ni watu gani na wabaya wako ni watu gani. Tayari kila mtu pale alikuwa na picha yake rasmi, unamjua kwamba huyu ni wa kwangu, huyu sio wa kwangu, hata mkangie mayai sio wako. Kwa sababu mitihani ni mikubwa sana katika hizi harakati za dawa ambazo tunazozifanya, na adui siku zote hatoki mbali, adui hatoki mbali. Waliotaka kumuua Yusufu kumtupa katika lile shimo ni ndugu zake, ndugu zake, watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja, ndio waliotaka kumwangamiza afe. Kuna neema nyingine ukiwa nayo, kuna mtu anatamani ufe.
Ufe kabisa utoke. Hebu jiulize, kama ningeanguka kule ningelikufa. Leo ilikuwa siku 21 niko kaburini. Haya, huyu anayenichukia alikuwa anapata faida gani sasa? Je, ile riski yangu ndo naenda kwake? Je, yale mazuri nayoyafanya ndo atayafanya na yeye? Sasa lakini haya yote haya hauwezi ukayafanikisha, ni lazima mazuri tunayoyafanya hapa duniani. Siku zote mimi nasema fainali ni kaburini. Mimi ndaacha hizi kazi mpaka siku naiona sanda yangu wamenivika, ndo nasema Mungu, nimemaliza kazi yako. Lakini mimi na imani baada ya ile ajali kuna mazuri ambayo Mungu anayaandaa mbele yangu. Baada ya dhiki ni faraja. Yaani baada ya dhiki ni faraja. Ni muda mfupi tu, inauma kuwa na gari alafu ikosekane, inauma. Alafu na ni jambo ambalo linakuja tu vup vup. Kuna watu ni matajiri wana magari zao na amekaa mpaka ndani. Hayaendagi cha kuzika, hayaendagi kwenye kheri, hayaendagi fasi hata hii. Hata moja. Tazama kwenye umri wangu niko nao, mimi sio mkubwa sana kiasi kwamba katika jamii ya Kiislamu Burundi useme tu unaweza ukanilinganisha na shehe fulani, hakuna. Sijasoma watu Egypt, sijasoma Saudia. Mimi nijisomea Cibitoke pale barabara ya pili tu nimemaliza. Lakini mazuri tunaoyafanya, kuna watu ambao wana madigrii ya elimu, kuna watu wanaenda kusoma Saudia kwa sababu waje kufungua mashirika kama haya hapa. Matunda yake yako wapi sasa? Huyu msikiti mnavyouona, wallahi wa billahi wa tallahi, niko katika hii mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale madrasa mimi ndo nimeyaanzisha yale pale miaka 5 iliyopita. Yale madrasa unayaona pale, wale watoto walikuwa wanasoma miaka 5 iliyopita, mimi ndo nimeanzisha yale. Mwalimu ule unamuona mle ndani, mshahara wa kumlipa mimi ndo nimemlipa ule mwalimu ule pale. Huyu msikiti mnavyoona, nitajitahidi kutafuta Facebook kwa sababu nimeziona kumbukumbu za msikiti, nitakuletea huyu msikiti uone. Simenti za kwanza katika huyu msikiti mimi ndo nimeleta hapa. Palikuwa kaka mimbari kachafu kachafu hapa hivi ndio tulikuwa tunaweka. Nimeleta mifuko ya mwanzo hapa katika huyu msikiti. Nawaambia msijali, huyu msikiti msiuache, tutapambana. Alhamdulillah, kwa nguvu kidogo zenye Mungu ametupatia, huyu msikiti utamalizika. Tutajitahidi kufanya matangazo, tutajitahidi kusema sema, anaweza akatokea mkarimu akaja akalimaliza. Leo hapa hamna sababu zangu ziko hapa. Huyu msikiti ndio kukuletea mwanzo wake. Tulikuwa na mlango hapo wa mbao. Miaka 5 iliyopita, we miaka 5 iliyopita huko Mkichendawa. Miaka 5 iliyopita mimi niko napambania dini. Yaani miaka 5 iliyopita niko kwenye juhudi za hatari sana ambazo ukizilinganisha katika hii jamii ya Kiislamu Burundi ilikuwa tupongezwe. Ukisema sasa kupongezwa unasikia ule na anatakaga wa msifu jamani. Sasa unasifiwa kwa mazuri unayoyafanya, lakini mpaka sisi tukiingiza juhudi zetu kuna ile karama, pako kitu ambacho sio cha kufuatilia. Kuna kile kinakuwa ni karama, Mungu ndo akuzawadie, akitafutwi. 10,000 nimemwaga pale beni 27 zipeleke usikie ni milioni ngapi? Milioni 3 kasoro hiyo hapo. Nime hapo bado wafundi wa kujenga. Mimi sijawahi kuchangisha hela ya fundi eti nipende hela ya fundi hata siku hii moja. Na ungaga tu za huku zinatoka hapa, za huku zinatoka hapa. Zile fera beto zimezunguruka pale nyingi sana pale, masima ya shalala pale. Wallahi ningelikuwa na tamaa yale nisingeyafanya. Nia yangu nimwambie Kazabula pamoja na wazee wangu hapa, ndoto yangu mimi mpaka mwezi ule wa 7 tulikamilisha lile jengo, waende pale kusoma. Lakini wakianza kusoma, yako baadhi ya mambo katika kundi letu yatalazimika moja tuyaache ili tuyavae kule. Lazima tuwe na makao makuu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.